Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ahmaduhu istitmaman li ni'matihi wastislaman li'izzatihi wasti'saman min ma'siyatihi wa asta'inuhu faqatan ila kifayatihi. Innahu la yadhillu man hadah wala yailu man alah wala yaftaqiru man kafa. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ayuha nnas innahu qad aqbala ilaykum shahrullah bilbarakati warahmati walmaghfira. Tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunaporejea kuisoma hutuba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiueleza mwezi mtukufu wa Ramadhani ni vitu gani umekuja navyo. Mwanzo kabisa wa hutuba Mtume anasema, hakika umekuijilieni mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha anataja vitu vitatu vitakatifu ambavyo vimeambatana na ujio wa mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innahu qad aqbala ilaykum shahrullah, hakika umekuijilieni nyinyi mwezi wa Mwenyezi Mungu. Umekuja na nini huu mwezi wa Mwenyezi Mungu? Bilbarakati warahmati walmaghfira. Mwezi huu wa Mwenyezi Mungu umekuja na baraka na umekuja na rehma, huruma, na umekuja na maghfira, msamaha. Hivi ni vitu vitatu. Vitu hivi unapotaka kuvichunguza na ukarejea ayati tofauti tofauti, ukarejea riwayati zingine tofauti tofauti, unakuta vitu hivi vimebeba maana pana kupita maelezo. Haya mambo matatu yaliyokuja na yaliyoambatana na mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao ni mwezi wa Ramadhani, sisi tunapenda tuichambue rahma iliyotajwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba ni miongoni mwa vitu vilivyoongozana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Arrahmatul ilahiyya aslul wujud. Rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo asili ya uwepo wa vitu vyote. Unapotizama ulimwengu mzima, ukatizama viumbe vilivyopo, ukatizama wanadamu wa aina tofauti tofauti, wa Afrika, wa Amerika, wa Arabu, Wahindi na wengineo, ukarudi ukatizama wanyama wa aina tofauti tofauti, wanyama wanaoishi maporini, wanyama wanaoishi na wanadamu, wanyama wanaoishi majini, hakika utagundua ni huruma ya Mwenyezi Mungu tu ndiyo inayoleta amani hapa ulimwenguni. Wa ila wanyama wa porini wangewavamia wanyama wanaoishi majumbani, Waarabu wangewaua Waafrika, Waamerika wangewaua Waarabu, pangekuwa ni vurugu vurugu. Lakini kwa huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndipo tunaipata hii amani tunayoiona. Mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, inna Allaha ta'ala khalaqa mi'ata rahmatin Hakika ya Mwenyezi Mungu mtukufu ameumba rahma 100. Kullu rahmatin mal'u ma baina as-samai wal ard, kila rahma moja ni ujao wa baina ya mbingu na ardhi. Qassama minha rahmatan ma baina al-khalaiq, na akazigawa rahma zingine zikawa zipo baina ya viumbe. Tayyib. Hakika ya Mwenyezi Mungu ameumba rahma 100, kisha rahma moja katika hizo 100, subhanallah, ni ujao wa mbingu na ardhi. Na kisha akazigawa hizo rahma 100 kwa baina ya viumbe. Biha ta'tufu alwalidatu ala waladiha, kupitia rahma hizo alizozisambaza Mwenyezi Mungu, alizozigawa Mwenyezi Mungu kwa viumbe, ndio unampata mama ana huruma na mtoto wake. Yote hiyo inatokana na huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inatokana na rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa biha yashrabu alwahshu wat-tayru alma, na kupitia rahma hizo ndipo unapata mnyama mkali anakunywa maji pamoja na ndege. Unampata simba anakunywa maji na ndege na hawezi kumdhuru ndege. Wa biha yatarahamul khalaiq, na kupitia rahma hizo alizozigawa Mwenyezi Mungu kwa viumbe ndio unawapata wanadamu wanahurumiana wao kwa wao. Yote hii ni kwa sababu ya huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mwezi mtukufu wa Ramadhan umeongozana na hichi kitu kinachoitwa huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayyib. Je, tunadiriki vipi kwamba huu mwezi mtukufu wa Ramadhani umekuja na huruma ya Mungu kweli? Tutafahamu vipi ya kwamba huu mwezi mtukufu wa Ramadhani umeongozana na hichi kitu cha pili ambacho ni huruma? Mwanzo tumesema Mtume amesema kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani umekuja na vitu vitatu. Umekuja na baraka, na umekuja na rahma ambayo ndiyo huruma, na umekuja na maghfira ambayo ni msamaha. Sasa tutaelewa vipi? Tutadiriki vipi? Tutafahamu vipi hii huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kwa sababu kama ni maasi tunayoyafanya na tauba tunazozifanya katika miezi mingine, Mwenyezi Mungu anatujibu. Kama tunatubu kwenye mwezi wa Shaaban, Mungu anakubali tauba zetu. Kama tunatubu katika mwezi wa Muharram, Mungu anakubali tauba zetu. Sasa hii rahma anayoitaja Mtume ya kwamba imeongozana na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ina utofauti gani na ila rahma ya Mwenyezi Mungu anayoipokea kwenye miezi mingine? Jawabu. Kitu cha kwanza, rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan ni taisiru tariqi taa. Mungu amezifanya njia za kumtii ni nyepesi, hazina kona kona, hazina mawimbi ya kuinama na kuinuka, hazina bamsi. Njia za kumtii Mwenyezi Mungu zimenyooka, hazina vishawishi. Kaif, kivipi? Katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani milango ya pepo iko wazi, na hii ni kwa mujibu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akitueleza kwamba milango ya pepo katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ipo wazi na milango ya moto katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani imefungwa.
Na sheitani ambaye ndiye anayetia wasiwasi katika vifua vyetu na kutufanya tumuasi Mwenyezi Mungu katika huu mwezi wa Ramadhani amepigwa nyororo, amefungwa minyororo. Je, bado kumwabudu Mwenyezi Mungu ni pagumu? Tumerahisishiwa, shetani hayupo tena. Njia ya kumtii Mwenyezi Mungu ni nyepesi. Si hivyo tu, bali ile haia ya kila mwanadamu katika mchana wa mwezi wa Ramadhani ni haia moja. Kama ni njaa, tajiri anahisi njaa, maskini anahisi njaa. Ule muonekano wa ndani ambao anauona Mungu tu kwa mwanadamu, anauona kwa maskini, maskini anasikia njaa, anauona kwa tajiri, tajiri pia anasikia njaa. Kama ni kiu ndio inayowasumbua zaidi, maskini pia anasikia kiu, tajiri pia anasikia kiu. Kwa hivyo ule usawa unaonekana kwa watu wote, hakuna utofauti katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hii ni ishara ya kwamba baina ya maskini na tajiri wataoneana huruma, na hii ni dalili ya kwamba njia ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutoa zaka, kwa kutoa sadaka ni nyepesi katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu tajiri atakapohisi njaa kali ndani ya tumbo lake, maswali yatajijenga katika kichwa chake. Atafikiria kumbe maskini ndio hali hii wanayopitia. Atakuwa ni mwepesi wa kumtii Mwenyezi Mungu kwenye kutoa sadaka, atakuwa ni mwepesi wa kumtii Mwenyezi Mungu kwenye kutoa zakat. Hili ni jambo la kwanza, ni kwamba njia za kumtii Mwenyezi Mungu zimekuwa nyepesi. Jambo la pili, ili tuweze kudiriki ya kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani umekuja na huruma kubwa mno, huruma ambayo ni tofauti na huruma za miezi mingine, ni mudhaafatul ujur, kulipwa ujira mkubwa mno kuliko ujira unaolipwa wa amali zako katika miezi mingine. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, waman tatawwa fihi bisalatin, na mwenye kujitolea akaswali, kataballahu lahu bara'atan minan nar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwandikia mtu huyo kinga ya kujikinga na moto. Atakayejitolea katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani akaswali swala ya sunna qurbatan ila Allahi ta'ala, kataballahu lahu bara'atan minan nar, Mungu anamwandikia mtu huyo amekingwa na moto. Je, hiyo inatosha? La, haitoshi. Waman adda fihi farudhan, na mwenye kutekeleza faradhi moja katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kana lahu thawabu man adda 70 faridhatan fima siwahu min ash-shuhur. Subhanallah. Na mwenye kutekeleza faradhi moja katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kana lahu thawabu man adda 70 faridha, analipwa thawabu mtu huyo za mwenye kutekeleza faradhi 70 fima siwahu min ash-shuhur, katika miezi mingine. Mwenye kuswali faradhi moja katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani analipwa thawabu za mtu aliyeswali faradhi 70 katika miezi mingine. Mudhaafatul ujur, ujira ni mwingi mno tofauti na miezi mingine. Bado akaendelea kusema Mtume, waman akthara fihi minas salati alayya, na mwenye kukithirisha katika mwezi huu kuniswalia mimi, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Shekhe, unatoka zako nyumbani kwako unaenda kazini, upo kwenye daladala, upo zako tu, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Unajua thamani yake katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani? Thamani yake ni hii hapa: waman akthara fihi minas salati alayya, na mwenye kukithirisha kuniswalia mimi katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, thaqala Allahu mizanahu yawma takhifu almawazin, Mungu ataifanya mizani yake iwe nzito siku ambayo mizani za wengine zitakuwa nyepesi. Kitendo kidogo tu cha kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bado Mtume akasema, na hapa nataka kwanza kusema tunaelezwa na katika riwayat, miongoni mwa fadhila za Suratul Ikhlas, Qul huwallahu ahad, katika fadhila zake ni kwamba ukiisoma Qul huwallahu mara tatu unapata thawabu za aliyesoma Qur'ani nzima. Lakini mudhaafatul ujur katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuzidishiwa malipo zaidi na huruma ya Mungu iliyo kubwa zaidi katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mtume anasema waman tala fihi ayatan minal Qur'ani, na atakayesoma aya moja katika Qur'ani ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kana lahu mithlu ajri man khatama alqur'ana fi ghairihi min ash-shuhur, analipwa mtu huyo ujira wa mtu ambaye amesoma Qur'ani nzima katika miezi mingine. Ujira mkubwa ambao huwezi kukadiria. Ujira sio wa kawaida. Ukisoma aya moja, sikwambii umesoma juzu nzima, sikwambii umesoma aya 100, sikwambii umesoma aya 3000. Aya moja unalipwa thawabu za aliyesoma Qur'ani nzima katika miezi mingine. Je, aliyehitimisha Qur'ani nzima katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan ana malipo gani? Na huu ni mwezi wa Qur'ani. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Na Lailatul Qadr ambapo ndani yake kumeteremshwa Qur'ani ni ndani ya huu mwezi. Mwezi ambao ndio mwezi umeteremshwa Qur'ani. Ukisoma aya moja, thamani yake na malipo yake unalipwa thawabu za aliyesoma Qur'ani nzima katika miezi mingine. Kwa hivyo mudhaafatul ujur ni katika alama za kudiriki kwamba huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huu ni tofauti na huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika miezi mingine. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, na jambo hili ni katika mambo ya kustaajabisha sana. Yale mambo ya kawaida ambayo ni min tabi'atil insan, ni kawaida ya mwanadamu kuyafanya mambo hayo. Kulala, kupumua ni mambo ya kawaida. Yaani huwezi kutegemea kwamba wewe ulipo kwa sababu unalala sana, ulipo kwa sababu unapumua sana. Lakini katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na katika maajabu ya huruma ya Mwenyezi Mungu katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, wa anfasukum fihi tasbih, na pumua yenu unatoa hewa nje unairudisha ndani, unatoa hewa nje unairudisha ndani, ni tasbihun, ni kumtakasa Mwenyezi Mungu. Wa naumukum fihi ibada. Na katika jambo ambalo ni la ajabu, jambo la kawaida kabisa, ni kawaida mtu ukiwa na njaa, ukichokachoka, usingizi unakuja unalala. Ukilala katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa sababu ya uchovu wa saumu, pia unahesabiwa kwamba wewe upo katika ibada. Ni huruma iliyoje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huu. Huruma kubwa mno.
Kwa hivyo na yale mambo ya kawaida kama kulala, kama kupumua, pia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni malipo, ni thawabu, ni ibada. Hili ni jambo la tatu tunaweza kulitumia kudiriki huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huu. Sio huruma ya kawaida wala haifananishwi na huruma ya miezi mingine. Ama jambo la nne ni adduau fi awqati salat, ni kumwomba Mwenyezi Mungu au kusoma dua katika nyakati za swala. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, warfa'u ilayhi aydiyakum bidduai fi awqati salatikum, na nyanyueni mikono yenu mumwelekee Mwenyezi Mungu kwa dua, fi awqati salatikum, katika nyakati za swala zenu. Why? Limadha? Kwa nini? Anasema Mtume, fa innaha afdalu saat, kwa sababu nyakati zenu za swala ndizo nyakati bora zaidi. Nyakati bora kwa lipi? Yandhuru Allahu azza wa jalla fiha birrahmati ila ibadihi, kwa sababu katika nyakati hizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawatizama waja wake kwa huruma. Ukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukasoma dua yoyote, ukalia kilio chochote katika nyakati za swala ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, yandhurullahu azza wa jalla fiha birrahmati ila ibadihi, Mungu anawatizama waja wake katika nyakati hizi, katika nyakati za swala kwa huruma. Unataka nini tena? Tayyib. Wayujibuhum idha najuhu, na anawajibu pale watakapomnong'oneza. Pale watakapomnong'oneza Mwenyezi Mungu atawajibu yale mambo ya siri ya siri, yale ambayo hutaki watu wayajue au watu hawayajui. Muelekee Mwenyezi Mungu, Mungu atakujibu. Kama una changamoto ya kuzaa, mnong'oneze Mwenyezi Mungu katika wakati wa swala ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwambie Mungu, mimi sizai, naomba uniruzukie kizazi. Mungu atakupatia kizazi katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wayulabbihim idha naduhu, subhanallah, na anawaitikia pale watakapomuita. Sisi tumezoea mara nyingi wanaoitwa ni wale wa daraja la chini na ni lazima waitikie wito, lakini tizama huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimuita katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa shida yako ya aina yoyote, Mungu anakuitikia na anakutatulia shida yako. Wayutihim idha saaluhu, na anawapa pale watakapomuomba. Chochote ulichonacho, shida yoyote ulionayo, mwambie Mwenyezi Mungu, mimi nina tatizo hili, mimi nina shida hii. Mungu atakupatia utakachomuomba. Wayastajibu lahum idha da'auhu, na anawajibu dua zao pale watakapoziomba. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika nyakati za swala, ni nyakati nyeti mno kuzitumia kumwelekea Mwenyezi Mungu, kumlilia Mwenyezi Mungu. Na hii ni ishara ya kwamba huruma aliyoitaja mtukufu wa daraja kwamba imeongozana na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani sio huruma ya kawaida kama huruma iliyopo kwenye miezi mingine, bali ni huruma ya kipekee. Na hii ni ishara kubwa ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupenda na anatutaka tuwe katika njia sahihi, tuwe katika ile njia ambayo yeye mwenyewe anairidhia. Na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ameuleta kama fursa. Kama tumefanya israfu katika miezi mingine, basi tutambue sasa hivi ndio wakati wa kumlilia Mwenyezi Mungu. Kama tumekosea, tumefanya madhambi katika miezi mingine, Basi huu mwezi ndio mwezi sahihi wa kutubu madhambi yetu. Tuutumie mwezi mtukufu wa Ramadhani na tuitumie fursa hii kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.